Boda boda sector is one sector that has employed so many young people across the country. And here in Kajiado Central, we have over 220 Boda Boda entrepreneurs. I want to take this opportunity to thank the leadership of the Boda Boda because they have been assisting us apart from security and engagements in other developments, government developments. They have been on board to assist and guide the government on the best way to approach issues. I cannot fail to commend them for ensuring security has been beefed up in various areas where they give information, and also at times they assist the security agents to give information on incidences, hence assisting to curtail insecurity incidences that could have happened. Pia naomba vijana wenye wako kwa biashara ya bodaboda, ningewahimiza wajiunge kwa vikundi, either SACCOs ama cooperatives, ndio pia serikali iwe rahisi kuwafikia ile wakati wanataka kunufaika kwa pesa ambazo serikali imetenga za youths ambazo zinapeanwa kwa vikundi, ili waweze kueneza biashara zao na pia ikuwe rahisi kwao kuweza kujua ile wakati wanapata mgeni, huyo mgeni ni wa aina gani, ndio tuweze kukomesha wale magaidi ambao wanajificha kwa sekta ya bodaboda. Pia nataka kuwaomba wale ambao wako kwa biashara ya bodaboda, muhakikishe ya kwamba ila wakati ambapo mko barabarani muwe mnakinga maisha ya wale watu wengine, ndio tuweze kusonga mbele tukiwa sisi wote pamoja kama wananchi wa Kenya. Nachukua nafasi hii kushukuru Kenya Roads Board kwa hii jukumu ambayo wamechukua kuhakikisha ya kwamba wamekuja kusensitize, kuhamasisha sisi wote on road safety, ili kuhakikisha ya kwamba tukisonga mbele tunasonga tukiwa wananchi ambao wako na nidhamu kwa barabara, ili kuhakikisha ya kwamba ajali zimepungua, na ndio sisi zote kama stakeholders wa bodaboda tunahakikisha ya kwamba maisha yetu inasonga mbele kwa urahisi. Asanteni, na pia tutazidi kuwa pamoja.